Serikali. Sambamba na hilo, maombi hayo yamewasilishwa serikalini kwa ajili ya malipo. Hivyo serikali itahakikisha kuwa wananchi wote wanaopisha maeneo yao kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja hicho wanalipwa fidia zao stahiki.
Mheshimiwa Kasinge.
Mheshimiwa Naibu Spika, nipate faraja kidogo kwa majibu ya serikali kwamba hatua inayofikia sasa hivi ni kwamba tayari daftari liko kwa mthamini mkuu kwa maana hazina Wizara ya Fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi hawa wamekuwa wakiathirika kwa muda mrefu tangu kwamba wameshindwa kuziendeleza nyumba zao kwa kusubiri taratibu za serikali. Hali ni tete kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Swali la kwanza, kutokana na ukweli kwamba tumeshakaa na Mheshimiwa Waziri pamoja na Wizara ya Fedha na kukubaliana kwamba wananchi hao walipwe haraka iwezekanavyo, nini kauli ya serikali kulipa wananchi hawa fidia ndani ya kipindi kifupi kijacho kabla hawajaendelea kuathirika? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, uwanja wa ndege wa Kilwa Masoko ni miongoni mwa viwanja 12 ambavyo tuliviingiza katika mpango wa miaka 5 ya kuboresha na kupanua. Lakini faraja tulionayo pale Kilwa Masoko, tunajenga bandari ya uvuvi. Kufuatia ujenzi wa bandari ya uvuvi, umuhimu mkubwa wa kuimarisha kiwanja hichi upo na uhitaji mkubwa utahitajika huko mbele ya safari. Je, ni lini sasa serikali baada ya kulipa wananchi wangu ndani ya muda mfupi itaanza ujenzi wa kiwanja cha ndege Kilwa Masoko?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Ali Kasinge kwa ufuatiliaji makini wa kiwanja hiki cha ndege.
Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa makumbusho unahitaji utafiti wa kina wa historia ya eneo husika ili kuweza kupata taarifa na mikusanyo itakayowekwa kwenye makumbusho tarajiwa. Kwa kutambua umuhimu wa historia ya vita ya Majimaji katika eneo la Nandete, serikali kwa kushirikiana na wadau imeanza kufanya utafiti kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na jitihada hizo, mwaka 2022 serikali imefanya maboresho ya sheria ya mambo ya kale sura namba 333 ili kuruhusu watu binafsi na taasisi mbalimbali kuanzisha makumbusho binafsi kwa lengo la kuhifadhi na kuendeleza utalii unaohusiana na utajiri wa kihistoria uliopo. Natoa wito kwa wadau wetu kutumia fursa hiyo kujenga makumbusho kwenye maeneo ya kihistoria hapa nchini ili kuendeleza historia na kujipatia kipato.
Mheshimiwa Ndulane.
Asante sana kwa kupata jibu zuri linaloashiria uendelevu wa kumbukizi hizi. Lakini pia napenda kuipongeza serikali. Mwezi uliopita tarehe 15 ilitoa GN ya maadhimisho haya. Kwa niaba ya mashujaa 30 walioongoza vita hii pamoja na wananchi wa jimbo la Kilwa Kaskazini, naipongeza sana serikali kwa hatua hii. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali itaanza kutenga fedha kwa ajili ya maadhimisho ya kumbukizi hizi? Swali la pili, je, serikali ina mkakati gani kwa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii, Taasisi ya TARURA na TANROADS kuwezesha barabara zinazokwenda kwenye kumbukizi hizi ziweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka mzima?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea pongezi za Mheshimiwa mbunge. Kama tunavyofahamu, tupo kwenye kipindi cha bajeti. Niwaombe waheshimiwa wabunge, kipindi bajeti ya wizara hii itakapofika, basi tuweze kuipitisha ili tuweze kufanya haya ambayo yanaombwa na Mheshimiwa mbunge. Kuhusiana na hili la barabara, barabara zote ziko kwenye maeneo ya hifadhi. Tunaishukuru serikali imetupatia vifaa na fedha za kuweza kufanya ukarabati kwenye maeneo haya. Lakini vile vile kama tulivyomsikia waziri wa miundombinu muda mfupi uliopita kwamba serikali imetoa fedha za kuhakikisha inafanya ukarabati kwenye maeneo ambayo yamepata changamoto ili ziweze kupitika. Nimuombe Mheshimiwa mbunge kwa barabara mahususi ambazo zina tatizo hili awasiliane na wizara husika ili ziweze kufanyiwa kazi.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kujenga Taifa, Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Asante sana
Mheshimiwa Cosato David Chumi anauliza, je, serikali ipo tayari kuiongezea bajeti JKT ili kuiwezesha kuchukua wahitimu wote wa kidato cha 4 na cha 6 wenye sifa za kujiunga na JKT? Swali hili linajibiwa na Waziri Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali kutoa mafunzo kwa wahitimu wote ambao wana sifa ya kujiunga na mafunzo ya JKT kwa kujitolea na kwa mujibu wa sheria. Kwa sasa vijana wote hawapati fursa ya kuhudhuria mafunzo hayo kutokana na ufinyu wa bajeti. Mpango uliopo ni kulijengea Jeshi la Kujenga Taifa uwezo ili liweze kuchukua vijana wengi zaidi wa kujitolea na wahitimu wote wa kidato cha sita ambao wanastahili kujiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria, kwa kuongeza bajeti ili kuboresha mafunzo na kuongeza idadi ya makambi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha ili kuongeza miundombinu ya makambi na bajeti ya kuendesha mafunzo ya JKT kadri uwezo wa serikali utakavyoruhusu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nafasi pamoja na majibu mazuri ya serikali, kimsingi Jeshi la Kujenga Taifa wao wanapokea vijana kulingana na bajeti waliotengewa. Kwa hiyo swali langu kimsingi mimi nilikuwa nimelielekeza Wizara ya Fedha kuona kwa namna gani itawaongezea bajeti JKT ili ichukue vijana wengi kadri inavyowezekana. Kwa hivyo sitakuwa na swali la msingi kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, na kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha ili kuongeza vijana wote. Tathmini hii inaendelea. Tumekushatoa taarifa kwamba itakamilika mwezi wa sita mwaka huu, na baada ya hapo tutakuja na mpango mkakati ambao utaainisha mahitaji yote, na haya tutayafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tukikamilisha tutaleta taarifa kuonesha kwa ujumla wake ni kiasi gani kinahitajika, tumejipanga namna gani, na tutaweza kuwachukua vijana hawa kwa utaratibu gani hatua kwa hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wasilisha.
Asante. Mheshimiwa Bunge, muda wetu umekwisha na maswali.
France imports $1 billion of butter a year. Its citizens eat so much of it that it's led to shortages. In Asia, sales for durian fruit are booming. China alone spends billions on them each year. We traveled the world to see how billion-dollar food industries work and meet some of the people powering them. Our first stop is the Dominican Republic, where the world's largest aloe vera farm harvests and juices the thorny leaves.
Universal Aloe's farm covers 5,000 acres here in the Dominican Republic. While there are hundreds of types of aloe plants, this farm chose Aloe barbadensis Miller because it has 20 amino acids,
Minerals, vitamins, carbohydrates, hormones, and other bioactive substances.
Once the baby plants are in the ground, it takes about they're dispatched in groups, harvesting section by section.
Siempre uno le quita la penca que está llena y uno la corta y le quita la punta, le quita las espinas. En la parte de abajo es en el tronco, como digamos. O sea, yo la agarro penca por penca para no maltratar la mata, la que va a quedar.
The cut leaves won't grow back, but the plants will grow new ones. It will take them about a week to harvest just this one area.
La caloría, el sol es demasiado fuerte, porque es lo difícil de este trabajo, pero uno ya está acostumbrado a aguantarlo, porque son cosas que uno lo necesita.
One by one, workers pick up all the harvested leaves and toss them into a truck. Plant 2 miles up the road.
Matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2024/2025, majadiliano yanaendelea.
Mheshimiwa, tunaanza na Mheshimiwa Mohamed Said Issa, dakika 5. Ajiandae Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, ajiandae Mheshimiwa hayupo. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, jiandae Mheshimiwa Chumi, jiandae Mheshimiwa Protas.
Wananchi wangu wa jimbo la Mlimba ni miongoni mwa wananchi ambao wamepata maafa ya mvua hizi za El Nino. Mheshimiwa Spika, serikali namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa sababu mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Spika, maana yake nini? Tungeweza kuchukua tahadhari haraka, wananchi hao wasijenge maeneo hayo, wakajenga maeneo ambayo kimsingi yanafaa kwa kujenga makazi yao. Mathalan, mkoa wa Dar es Salaam hauna infrastructure master plan, hata kama ipo basi haijatekelezwa, kwa sababu infrastructure master plan inaeleza wapi maji ya mvua yanaelekezwa. Sasa katika mazingira hayo, Mheshimiwa Spika, maafa haya yametokea, na nimesema tu kwa sababu ya muda nieleze kwa ufupi kwamba sababu kuu ni mbili maafa haya hasa jimbo langu la Mlimba. Mheshimiwa Spika, huduma ya usafiri wa barabara haipatikani. Barabara yote ya kutoka Ifakara, Mlimba kwenda Madeke, Njombe haina mawasiliano, imekatika. Na upande wa huduma ya usafiri wa reli nayo imekatika. Eneo hili Mheshimiwa Spika, kwa hiyo wananchi wangu wa jimbo la Mlimba wapo kisiwani. Leo hii ili ufike Mlimba hakuna mbadala zaidi ya kwenda na helikopta. Kwa hiyo na serikali iwasaidie TAZARA. Kwa kweli kwa reli imekatika leo hii mwezi mzima umepita, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini hakuna jitihada zinazofanywa pale za makusudi na TAZARA kurejesha mawasiliano ya reli. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, niombe serikali hata kwa kutumia vikosi vyetu hivi kama SUMA JKT, hata jeshi lenyewe wachukue hatua pale kwenda, na ni jambo la kutoa tule udongo uliolala kwenye reli ili ile reli ipitike. Ombi langu lingine, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mlimba, tunayo treni ile ya Makembe pale Mlimba, kwa kiasi kikubwa tunatibiwa hapa Ifakara. Kwa hiyo leo hii akitokea mgonjwa wa Mlimba atakiwa aende referral Ifakara St Francis, hawezi kufika kwa sababu hakuna mawasiliano ya reli. Kwa hiyo maombi yangu Mheshimiwa Spika, kwa kuwa najua naamini serikali ni sikivu, itakwenda kuwatendea haki wananchi wa Mlimba. Mheshimiwa Spika, tufae sisi wananchi wa Masagati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, eneo lingine niguse shirika la reli la TAZARA. Shirika la reli kwa utashi wa marais wawili, Rais wa Zambia na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu aliyojenga na watu wa Zambia wamekubaliana kufanya maboresho ya shirika letu la reli. Maombi yangu, kuna shida kwenye upande wa sheria. Sheria iliyoanzisha shirika la reli ina changamoto zake, hasa kwenye eneo la uwekezaji wa mtaji. Kwa hiyo kwenye mabadiliko hayo, hofu yangu tusiache tu utashi, tumuombe waziri wa uchukuzi atuletee mabadiliko ya sheria ya TAZARA, sheria iliyoanzisha shirika la reli, yani kwa maana TAZARA, wafanye mabadiliko kwenye eneo la uwekezaji wa mtaji. Kwa muda mrefu serikali imeshindwa kuwekeza kwenye shirika la reli la TAZARA kwa sababu ya ombwe kwenye sheria yenyewe. Tuletee bungeni hapa mabadiliko ya sheria ya TAZARA ili kuweka mgawanyo wa hisa.
Yule anayewekeza mtaji zaidi basi awe na hisa nyingi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, labda watu hawafahamu umuhimu wa reli ya Tazara Mposhi Zambia, na hii ilisaidia kuunganisha mahusiano ya kibiashara. Asante sana, asante Mheshimiwa Spika. Asante.
Asante Mheshimiwa Chumi, jiandae Mheshimiwa Venant Protas.
Mheshimiwa Naibu Spika, na shukuru kwa kunipa nafasi, na mimi napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya tulizonazo humu ndani, lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Mafinga napenda pia kutumia
Mtazamaji wa TBC1, tukuombe radhi kwa kukatiza matangazo haya ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaendelea kule Dodoma. Na sasa tunaungana na mtangazaji wetu Victoria Patrick ambaye yuko huko Ngorongoro kwa ajili ya kukuunganisha na kuletea matangazo ya moja kwa moja ya uzinduzi wa kituo cha kurusha matangazo ya TBC huko katika eneo la Oldonyo Lolendulu Longido huko Ngorongoro. Karibu sana Victoria Patrick.
Au masuala ya vituo hivi, jinsi serikali inavyofanya jitihada zake kuhakikisha kwamba vituo vya kurushia matangazo vinaimarishwa. Karibu.
Na nchi imepanga nini? Kwa kutopata matangazo ya redio walikuwa wanakosa. Kwa hivyo Ngorongoro matangazo yamewafikia. Kwa hiyo ni moja ya kituo ambacho kipo. Kwa kweli Ngorongoro walikuwa wanakosa matangazo na walikuwa wanasikiliza redio ya jirani, redio za nchi za jirani. Jambo hilo kwetu lilikuwa ni gumu na halikuwa likitupendeza. Kwa hivyo leo hii tuko Ngorongoro tukiwa na faraja kubwa na furaha kubwa sana. Kama unavyotuona, kwa kweli tumefurahi. Lakini pia katika uzinduzi huu kuna uzinduzi wa kituo pia cha Uvinza, vyote hivi vinatuzinduliwa kwa pamoja. Lakini pia kuna kituo cha Mbinga pamoja na Makete. Mheshimiwa, mmojawapo ya kukuonyesha kwamba hivi ndio muonekano wa vituo vyetu vile. Kuna vibanda ambavyo ndio vimeweka mitambo ya kurushia matangazo. Kwa hiyo kama unavyoona vituo vyote hivi vimekamilika na vinafanya kazi vizuri kabisa. Kwa majaribio tayari vimeanza kutekeleza, lakini leo hii tunayo furaha kukukaribisha kwa ajili ya kuja kuzindua. Karibu Mheshimiwa.
Foot-stamped calligraphy ink from Nara will set you back over $1,000. Matsusaka Wagyu from Mie Prefecture? A single cow once sold for about $330,000. And say you're in the market for a bonsai tree. Well, many of those are considered priceless. Japan is full of people who've dedicated their lives to perfecting their crafts. But the skills, resources, and time needed to create goods like these don't come cheap. Here's why 20 Japanese products and delicacies are so expensive.
Japanese chef's knives are world-renowned for their unique design and durability, and just one can cost you over $900. From heating and hammering the metal, to sharpening the knife's edge and polishing the final blade. These are only a few of the skills a Japanese artisan spends a lifetime learning to master. So what makes these knives so coveted? And why are they so expensive?
作った人の魂っていうか、使った人の魂もその包丁にこもるんですね。これはうちのお母さんが使ってた包丁だというのが日本の包丁じゃないかなと思います。
Terukazu has spent 37 years crafting chef's knives at his family's factory in Echizen. Each one goes through 100 production stages.
It's a process that requires over 10 years of practice.
本当に安いものですと今でもスーパーマーケットで、2000円ぐらいで売ってる包丁もあります。でも僕らの作ってる包丁は、いまだに僕のおじいさんが作った包丁を研いでくれって持ってくる場合があるんです。もうびっくりしますけど、それくらい長く使えるんですね。
Compared to popular European chef's knives, Japanese blades are lighter and sharper, allowing for more precise cuts. On the low end, most Takamura blades cost a couple hundred dollars, but custom-made pieces can sell for 15 times that. One of the most expensive knives produced by the shop sold for $6,900.
まず包丁にとって一番大事なことは、大まかに言って3つあります。まずいい材料、次に、いい焼き入れとか熱処理ですね、鍛造熱処理で、最後にいい研ぎ。この3つがないとどれ一つ欠けていても絶対いい包丁にはならない。
Takamura Hamono was one of the first knife makers to use a certain kind of stainless steel called high-speed powdered steel. It was originally designed for power tools, like saws and drills, because of its durability and strength, two qualities Japanese chef's knives are known for today. Once the metal is cut, it's heated in an electric oven to harden and strengthen the blade. Then the hammering begins. At this point, the artisan relies on experience and instinct to guide them in producing a blade of ideal strength and thinness. Hammering leaves behind circular indents, something knife makers in the past typically polished away. But 60 years ago, Terukazu's father and his colleagues discovered the benefit of knives with a textured surface like this.
さっきみたいにこう鍛造トントントントントンとして、もう表面結構デコボコになりますよね。でそのままではダメなんで、きれいに磨いて、普通はきれいに焼き入れをして、で研いで磨いて、その方が物がくっつかなかったと。じゃがいもであるとか人参であるとかピタッとくっついてなかなか取れないのに、デコボコだったらポロポロポロポロ取れると。
This hammered finish, called tsuchime, allowed chefs to chop ingredients quickly and more efficiently. It also added a beautiful aesthetic to each blade, another element highly valued in Japanese knives.
今世界中でも土目の入った包丁ってやってますよね。
Started exercising and quit after 3 days? I have too, but then I found this app. In this app, a personalized plan of short chair workouts is tailored for me, which I do at the beginning of the day, just 10 minutes a day. It's simple and safe, without sweating and without equipment. All I need to do is open the app every day and follow along. Consistency is the key. After 3 weeks, my overall physical and mental state improved. My body became toned and mobile, and joints and back no longer bother me. I've already recommended this app to my neighbors. It's my best find of the year.
But a Japanese chef's knife wouldn't be nearly as valuable without a supremely sharp edge. An artisan presses the blade against a rough grindstone made of natural rock, a sharpening material you'll only see used in Japan. This step distinguishes an artisan's skill and ultimately sets a knife's final value.
手にかかる微妙な力と、あと音と感覚で研いでいくんですけども、そこは一丁ずつやっぱり違ってくるし、砥石の状態も一丁研いだら変わってくるんですね。一丁ずつ変わってくる。叩き3年、叩きっていうんですね、作業。こっちも手で叩く。叩き3年で、研ぎは一生。
ずっと勉強だと。
It takes one full day to sharpen the blade and another full day to secure and polish the handle. The final knife is totally unique, each with its own distinct balance, thickness, and design.
あと包丁って自分の料理人の方がよく言うんですけど、自分の手の延長になってほしい。でそのためにやっぱりそういった工夫ですかね。やっぱりまずバランスがもう自分のここの一番包丁の先端にが自分がどこを当てたいかと、当てたいところにマッと持っていけると。指の先のような扱いができる包丁。
Several of the world's best chefs use Takamura's knives, from Rene Redzepi at Noma to Massimo Bottura at Osteria Francescana. Another one of those chefs is Masakazu Fuji. He uses Takamura's knives to prepare fish at his restaurant in Fuku.
まあおそらくアーティストのライブでメインのギターがなんだとかっていうふうになっても、サブであったり、ギターテックがいたりしてやる人間っていうのは、演奏する人間っていうのはそれに集中できるって。でそれを高村さんが今してくれているっていうような感じですね。この切ったところから表面にこう光沢が出てる。でこれって切れない包丁でやったら全くこういうのは出てこない。でそれをストレスなく切ると、こういう感じで切ったところから今にももうこう溢れようとする。でも止まってる。でそれを口の中で歯で噛んだら出る。
Echizen has been the center of quality knife making since blacksmiths began crafting chef's knives here 700 years ago. And today the city is internationally recognized for its cutlery production. But before knives, artisans made swords, another valuable trade in Japanese culture.
ところが日本の刀って細いですよね。なぜ折れないかっていうと、真ん中に柔らかい鉄が入ってるんです。そして外側に硬い鋼で覆ってると。二重構造になってるんで折れないですね。鉄を生かして真ん中に鋼を入れて、両側から柔らかい鉄で。
Despite dedicating decades to this craft, Terukazu and his brothers weren't always set on becoming master knife makers.
弟もその一番下の弟も3人ともこの仕事をやってるんですけども、この仕事をやりたいとか、これ僕なんかだったらロック歌手になりたいとか、弟だったらオートバイのレーサーになりたいとか、やっぱ育ってきたこの、背景とか、そういった、あと自分がうちが作ってるこの包丁とかをこう見ていくと、やっぱり、あ、俺はこれをやるべきなんやな、これをやらなあかんのやなというのと、やっぱこれをやりたいなという気持ちがやっぱり出てくるので。
Professional chef or not, getting your hands on one of Takamura's knives could take years. With that kind of wait time, coupled with the decades of training required to master this craft, it's likely these pieces will remain costly for years to come.
そうですね、やっぱり、本当にこういう価値のある、もちろん時間もかかるわけですから、本当に申し訳ないんですけども、やっぱり、2年半とかそれくらい待っていただいた方も、おられます。でもやっぱり使って本当にそれができた時に、ああ待っててよかったと、もうこれ使ったら他の包丁はもう全然使えないとか、本当に嬉しいことですけども。
This is ink. Toshitsugu Okabe is